Naam, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio. Na leo kuna tukio la kushangaza na kushtusha kabisa lililotokea huko nchini Uturuki. Taarifa mbaya kabisa ambayo inasambaa zaidi katika vyombo mbalimbali vya habari saizi. Ni jambo ambalo si la kirafiki sana, ni jambo la kushtua lakini pia la kuumiza mioyo sana sana sana, hususan pale ambapo chanzo kinajulikana kabisa kwamba ni si jambo jipya kujitokeza katika maisha ya mwanadamu. Sasa taarifa mbaya iliyotufikia hivi punde ni juu ya hali mbaya zaidi ya Paula huko nchini Uturuki, ambapo inasemekana katishia kujiua kwa kunywa sumu na kukimbizwa haraka hospitalini. Mkuu wa chuo pia azungumza maneno mengi kuhusiana na binti huyo, huku akisema ameonekana kutokuwa sawa na wenzie. Walitoa taarifa hivi karibuni na hususan hasa siku mbili hizi, jambo ambalo limezua taharuki kubwa sana. Ni hospitali gani hiyo na imekuwaje na kwa nini ajitishie kujitoa uhai? Basi ungana nami sambamba katika hii video. Ni jambo ambalo kiuhalisia linasikitisha sana. Ni jambo la kuzungumza kirafiki kama jambo hilo halijakufika wewe ama halijamfika mtu ambaye yupo katika familia ama katika ule anasema mzunguko wako wa maisha. Lakini kama ni jambo ambalo limetokea kwa mtu ambaye unajua kabisa ana maana kubwa katika maisha yako na ana maana kubwa katika sehemu zozote ambazo zinakugusa wewe, basi jambo hili litakushtua sana. Lakini jambo la msingi, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa ajili ya matukio mbalimbali ambayo unaweza kupata mapema kabla hujapata shida ya namna yoyote. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele, kisha utasubiri notification ambayo itakupeleka kupata video zetu moja kwa moja punde tu zinapowekwa hewani. Sasa kama nilivyo kujuza kwamba uhalisia wa tukio, mtu ambaye tunamzungumzia ni Paula. Paula ameonekana kuwa na hali mbaya sana huko nchini Uturuki ambako ndiko anasoma na kukimbizwa hospitalini. Sasa taarifa zilizotoka awali, wengi walikuwa wanasema Paula ametishia kujiangamiza, huku mmoja ambaye sauti imesikika akiwa ana record kwenye simu anaongea kimombo akisema alisema "She don't see the meaning of life and I don't see her value in life", akimaanisha kwamba alisikika hivyo akimaanisha kwamba haoni thamani yake tena kwenye maisha na hajaona kama anahitajika katika ulimwengu huu. Na hii wengi anasema inapelekeana na wivu wa kimapenzi, jambo ambalo limezua taharuki kubwa sana. Tunajua kuna picha ambazo zimesambaa sana mtandaoni zikimwonyesha Rayvanny akiwa na Fahyma ambaye tunajua huyu ni mzazi mwenza, wakiwa katika hoteli moja matata na ambako wanasema ni tayari hawa watu wakiwa kwenye mahusiano kwamba ni watu ambao walitangaza kuachana, kila mtu akaendelea na maisha yake, huku Paula akifanywa ni mke halali wa Rayvanny, maana ameshaanza kumuita wife, huku mzazi mwenza Fahyma akiwa kama side chick. Sasa picha hizo zilizoambatana na mabusu mengi, tunajua tena wapenda nao wanapokuwa faragha. Sasa ni mambo ambayo yamemweka matatani sana mtoto wa Kajala Paula, ambapo miongoni mwa watu ambao wameposti sana kuhusiana na habari hiyo alikuwa ni Mange Kimambi, ambao aliandika kwamba lunch time walikuwa pamoja Havana katika hoteli ama restaurant ambayo tunajua inamilikiwa na Rayvanny, wengi tunafahamu hivyo. Huku wengine tena limezuka jipya kwamba wanaomiliki hiyo Havana restaurant ni Wakenya, alafu wanaamua kutumia trade name, yani biashara, jina la kibiashara la Rayvanny. Sasa Mange aliandika kwamba wameonekana wakiwa pamoja lunch time, huku pia akiwa ameshare picha hizo za wawili hao zinazoonyesha wamekaa kabisa katika mahadhi ya mazungumzo na amesema wamekaa VIP, mabusu kama yote, mapenzi kama yote, mahaba kama yote. Kwa kiufupi wamerudiana, ila Fahyma kapewa downgrade from main to side chick, akimaanisha kwamba Fahyma safari hii ameshushwa hadhi kutoka kuwa mke mkubwa mpaka kuwa mchepuko. Anasema yani Yeye siku hizi ndo anafichwa na Paula ndio main, yani akimaanisha kwamba saizi Fahyma anaonekana kwa kufichwa, lakini Paula amekuwa ndio main, yani akimaanisha ndo mke mkubwa. Anasema by the way, na hiyo Havana sio ya Rayvanny, ni ya Mkenya. Yeye analipwa ili watumie jina lake kuikuza. Hana hata share moja. Wakenya wana akili sana. Wametujua Tanzania kuwa ni watu wa kiki, so nao wanafungua biashara, wanatugea vihela vidogo, then wanatembea na kiki za wabongo. Akaweka alama za kucheka sana. Lakini pia akasema msiniulize nimetoa wapi. Mkiniuliza sana mpaka owner kamili wa Havana nitamtaja kwa majina kamili. Anasema ila pia jambo ambalo linanitia stress sana saizi ni kuhusu app yangu ambayo tunajua kabisa ana run ama yupo tayari kwenye ku launch application yake, ambaye anasema ilishakamilika kabisa muda mrefu. Anasema Wahindi walifanya mambo yao fresh kabisa. Anasema sasa changamoto iliyokuwepo ni kuweka aina ya malipo ya simu ndio imekuwa umiza kichwa, yani silali hapa nilipo na stress. Jana anasema amepewa app lakini ilikuwa inakubali malipo ya Tigo na Airtel, hakuna Vodacom, na anaambiwa kwamba Vodacom ipo katika mchakato haki. Akasema na stress sana, lakini akasema jambo ambalo tutaki kulisahau ni kwamba Rayvanny tayari wamesharudiana na Fahyma. Ikumbukwe tu kwamba Fahyma mara nyingi sana Fahyma amezungumzwa ama amehojiwa na kuzungumzia uhalisia juu ya upendo wake kwa Rayvanny. Hajawahi kupinga wala hajawahi kuficha. Anasema bado anampenda Rayvanny, lakini kwa kuwa ameondoka hana namna, jambo ambalo wengi walikuwa wanamuhusisha kwamba pia anaumia sana anapowaona Rayvanny yuko pamoja na Paula. Sasa comments zimekuwa nyingi sana akisema raha ya kurudiana, mambo yawe hadharani bwana, sio kufichwa fichwa kama vitu vingine vinavyofichwa. Mwingine anasema mwenye nyumba kawa mchepuko, aisee ni ujinga kupitiliza. Huku wengine wakisema Paula inabidi atulie tu, aendelee na masomo yake, aache stress maana zitammaliza. Mwingine anasema bwana waache waendelee kufurahia maisha. Huku mwingine anasema Paula kinavyojua kujibu lazima kitamjibu tu. Jamani, tuliofurahi kurudiana kwa hawa watu, tuwachagulie nyimbo wasiopenda mahusiano yao. Huku wengine wanasema nani kasema wazazi wanaachana? Utaambia nini watu Miss Paula? Uacha kuwa na stress, kubali kwamba mwenye nyumba karudi kwake. Mwingine anasema kiporo hakihitaji moto mwingi, Damange wameamua kupasha kawaida tu. Mwingine anasema hii kwa kweli ni breaking news na naona huruma sana kwa Paula. Anasema na vipi Paula kuhusu Uturuki jamani, asijiue, mapenzi ni jambo la kawaida. Huyu anaitwa Shana. Mwingine anaitwa Wemaz Advocate, anasema hii posti kuna mtu ataacha shule kabisa, na kweli hali ni mbaya, wanasema yuko stressed kabisa. Kuna huyo anaitwa Kadra Mohamed anasema balaa hili lo, wale waigizaji wa maisha ya watu wa Insta, mmesikia kazi hiyo? Hebu angalieni jamani, mwanadada Paula na roho ndogo alionayo, alafu hata umri bado ni mtoto, ataweka wapi sura yake? Wengi wamekuwa kumzungumzia na kumuelezea zaidi Paula. Of course ni huruma kubwa sana kwa Paula. Nini maoni yako na wewe ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment yako hapo nasi tutapita nao moja kwa moja. Mungu tu amjalie awe katika hali ya furaha na arudi katika hali yake, kwa sababu mpaka saizi haijathibitishwa amewekwa hospitali gani na wala haijathibitika kwamba amekutwa na nini, japo watu wa jirani wamesema ni stress na chanzo imekuwa ni mara baada ya hizi posti kuanza kuonekana. Acha comment yako hapo nasi tutapita nayo moja kwa moja. Asante na endelea kutufuatilia Hatua TV. Kumbuka Hatua TV with you everywhere.